Kitumbagile mikitwani ni shambi mitani Baba Sreka Boy aka Mr. Wadunge, twende na hiyo.
Wanajikuta mabingwa na tuzo zao za mbao, kitani wanavimba, sitowaona nyang'ao.
Ile mikitwani ni shambi mitani Baba Sreka Boy aka Mr. Wadunge.
Mambo vipi, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV, niseme asante sana kwa yeye ambaye unaendelea kutufuatilia popote ulipo, na leo tuko naye yule yule mwamba aka Mr. Wadunge. Huyu jamaa ana majina mengi sasa hivi, ukisikia ngoma yake ya Naiona kuna mengi sana amezungumzika mle, na tukaona ni vyema sana kama Alobo Vibe tuje tukae naye tuishi naye kwenye story. Mimi ni msanuaji na nakusanua hili ambalo haulijui kuhusu ngoma ya Naiona yake Mr. Striker P-Boy, call him Baba. Ni aje mzee?
Shwari.
Amaka mle mle.
Mzuka. Mle mle.
Leo ni first time nimefika home afu nimekukuta. Ona sana.
Yeah.
Kawaida wanakupata saa ngapi nyumbani?
Kawaida asubuhi mapema. Mchana mida ya saa 9 kama mara nyingi nataka kulala mchana.
Unatuliza kichwa au ndo muda wa kuandika magoma?
Hamna, mimi mara nyingi naanza usiku saa 1 2 ndo naanza kuandika.
Okay. Right. Back in the day uliachia ngoma kabla ya kuachia Naiona. Na hisi kuna ngoma iliachiwa hapa ilikuwa inaitwa Mke wa Bosi kama sijakosea.
Chumba bosi.
Chombo ya Bosi.
Yeah.
Okay. Na hiyo ngoma ikafutwa. Lakini baada ya ngoma kufutwa hukulalamika sana, lakini ulisema, niliview status moja yako ya WhatsApp ukasema kwamba utashusha account ya yule dogo, yani utaifuta. Sawa. Sijui ule mchakato uliendeleaje.
Mimi nilitula tu, niliona nilitulia kwa sababu ni mdogo wangu. So tunapambana, kazi ni moja. Kwa hiyo nilitaka nimuonyeshe kitu asiwe na mazoea kama yale. Kabla ya kuamua, fanya kwanza mazungumzo na mtu afu amua. Lakini nilipuzia tu nikaacha.
Ukasema wewe ni baba na unaambiwa kichwa kikubwa lazima kipigwe mawe.
Ni kweli. Yeah.
Okay. Hebu tuzungumzie Naiona. Sawa, ni moja kati ya ngoma ambayo inaenda vizuri sana. Nikikumbuka mlivyoachia, mlikuwa kama watu wanne hivi ndio waliachia ngoma. Uliachia ngoma siku ile, Frank na Obi wakaachia ngoma, akaachia Rock Nation na wengine na wengine. Sawa, lakini Naiona inazidi kufanya vizuri. Siri ya ngoma iko wapi?
Kwanza ni watu wangu wananipenda sana. Alafu walikuwa wana kiu cha kutaka kusikiliza hiyo kazi na kuiona pia. So nilianza kuwapea audio, video ndio ikawa imesema kama liwiki hivi. Nikaja nikawapea hicho kideo. Kwa hiyo wana hamu ya kuangalia kazi. Alafu wananisaidia kushare pia. Yeah.
Mapokezi ya ngoma ni yale ambayo ulikuwa unategemea au kuna tofauti, yameenda sana au yameshuka au yapo kawaida?
Mimi naweza kusema yapo fresh, lakini wameshuka kwenye kiwango fulani cha chini kidogo. Ila niliona watashuka kwa sababu wengi wanataka nifanye masingo maza rumba zile. So niliona twende na hiyo hiyo tutembee nayo.
Right. Ngoma imeendelea kufanya vizuri huko online na imegusa sehemu nyingi sana. Watu wengi sana nimeona challenge za kutosha TikTok na watu mbalimbali wameweza kuipenda na kukubali ngoma. Nimejaribu kusoma soma comment hapa, nimeona asilimia kubwa ya watu ni watu ambao wamependezwa na ngoma. Kwenye swala nzima la uandishi wa ngoma hii, uliandika kwenye mazingira gani au ulikuwa vipi? Ulikuwa na mood gani?
Hamna, mimi nilitulia tu kama waga natulia kila mara nikafikiria. So nilimshirikisha mdogo wangu Sevia. Nikamsikilizisha idea akasema brother hii bigi. Nika nimemtafuta na nini dogo Tuse tukalitoa ile chupa.
Niliandikiwa studio au nyumbani?
Kuna baadhi ya verse ya pili kuna maneno ambayo niliongeza kule kule studio.
Kwa hiyo ukiwa na idea yote mtu wa kwanza kumvuta waga ni mdogo wako Sevi.
Sana mapema sana brother Jakasi hivyo wanasikia. Baadaye tunashare hata lile demo kwanza kwa wazee kwa wanasikia. Basi ripua na ripua.
Okay.
Yeah.
Right. Kuna verse hapa umejitapatapa sana nini, yani sijui kitumba kile, sijui Mr. Wadunge aka sijui Mr. Shine mtaani, mambo mengi sana eh? Na hatujazoea kwako kabisa ile kujinadi ile. Hii imetokana na nini kwenye ngoma hii?
Asana ni majina ambayo yaliishi muda, alafu marafiki zangu walikuwa wapenda niwe nayafanya kwenye kazi zangu, nayaingiza kwenye kazi zangu. Sasa naiona niliona ni kazi imekaa kibabe. Haya majina yakiishi yanaenda.
Ndo nikaandika kama mstari wa verse fulani nikatembea nayo. Yeah.
Kuna sehemu nimesikia kwamba unasema wanavimba mtaani kwa tuzo zao za mbao. Sawa. Wakienda mtaani wakivimba nini sijui vitu vingi, lakini wakija kwako unaona kama vile bado sana hao bado madogo dogo hao. Sawa. Hiyo verse hiyo ulikuwa unamlenga nani au ulitaka kumzungumzia nani?
Asa mimi sijamlenga mtu, lakini kuna baadhi ya matukio yanapitika, unaweza ukaona unajiuliza hivi ni kwa sababu alitunzo lile au ndo dogo anavimba hivi au vipi? Lakini tumeyapata hizi tunzo yangu ipo recreation kule siku sijachukua mpaka muda huu ya albamu bora Call Me Baba. Lakini sasa wanavyotimbisia, wanajifaa kututimbisa kitaa, sisi tunapoa tunachukulia makalio fresh easy. Sasa
Sawa. Ukisema kwamba wanavimba basi ina maana kuna watu wanavimba na hizo tunzo wanazo, lakini wanavimba nazo. Na hasa hasa ulitaka kumlenga nani au msanii gani?
Mimi sijamlenga mtu kiukweli, kwa sababu tunzo alizipata hata comedian na wapo zimeona nani Gatuso aliringishia kwake kwenye video. Na kama vile vile wanavimba sana, lakini sasa sijamlenga mtu hapana. Kama tunzo hata mimi ninayo, labda nilijimbia mimi mwenyewe.
Okay, na ulitaka kuwashauri nini wale ambao wanavimbia tunzo tu za mbao mbao?
Tuchanue kwanza, tuwake bado hivi ni vizawadi vya kutupia motisha. So vizawadi vya kusema labda tuanze beef hapana, sopo.
Ina maana kama vile kuna wasanii wanaweka bifu kisa tunzo.
Yalipitika sana mpaka muda huu yanaishi. Ndio kama hivyo. Nitaka tuchanue kwanza, tuzidi kufanya vizuri.
Okay. Kwenye maandalizi ya audio ni ugumu upi ambao uliopitia kwenye changamoto gani ambayo ulipitia kwa kuandaa audio ya Naiona?
Ya naiona nilikuwa nimeimba chorus mwenyewe, lakini sasa nilikuja kupata challenge studio kupata watu ambao watanisaidia zile vocal zingine, yani tuimbe watu kama 4 au 5 ili tujaze vizuri. Kwa maana ila Tusa alisema ukijaza sauti zote mwenyewe sometimes itakaa fresh. Sasa kwanza kutafuta wale watu waje kuingiza vocal ndio ilikuwa kama mtoto fulani. Nikaja kuwapata baada ya lisaa ndo wakaja tukafanya kazi.
Okay. Kumbe kuna ile ya kuokota watu, oh, unaweza ukaimba, njoo.
Vipi inawezekana afu unatoka studio mpaka polisi uko oya vipi? Unaweza kusaidia sasa mimi sijaimba mwanangu, na maboda tuliwasimamisha. Lakini pia nipigie majamaa ambao tunaelewana akafika studio ya wakawa wamenisaidia kama hivyo.
Okay. Video imeweza kuonekana kwa ubora fulani hivi, na nimejaribu kukagua kagua, mimi pia ni mkaguzi sana kwenye mambo ya video. Nimeangalia kama vile kuna idea ambazo director amechukua kwa watu wakubwa huko, hususan kwa ndugu yetu ambaye ni Folex kwenye ngoma ya Komasava Remix video. Sawa. Kuna sehemu umevaa Vimasai, kuna sehemu umevaa Kichina, kuna sehemu nyingi nyingi hapa nimeweza kukagua. Sasa zile idea zile za video zile, alikuonesha kabla kwamba tunachora video itakuwa hivi, na ukaona ni vema muitumie hiyo idea ya kaka mkubwa Diamond.
Ya kwanza mimi nitakuwa mwazi. Yaani naweza kusema Spy nilimgei kazi, akaisikiliza, akadesign kazi. Lakini nilimwambia wewe kaa sikiliza kitu, yaani utengeneze kitu kitoke kibabe sana, sio kwamba ufanye kazi kama kitoto. Kwa hiyo hakuna muda ambao aliniita akanionyesha location ni kama hivi. Ina maana nilikuwa busy na uandishi, kama nilikuwa nimepeana nauzia tu ngoma za watu na naagizia kwa mbele. Sasa nilichukua muda mwingi kukaa chini niandike, na mimi ndo nilichelewesha location kuingia kushoot. So nilifika kwanza, nafika napewa vazi nivae. Na hiyo nikapewa sare ya Kichina hiyo ya njano, nikamwambia Spy hamna. Ama baba amepitika siku hizi usoni, alafu tena sasa kama tayari gharama waishashonesha nguo. Tukaja kupiga pigo la pili, ndogo amevalia Masai hii, nikasema ba kwa hiyo hakunipa muda tukae tuangalie zimepangwa vipi hizo take. So ilibidi ni shoot nisipoteze muda tena.
Okay.
Yeah.
Kuna watu tayari washakwambia kuhusiana na nini kideo, kwa nini imekopi nini, kwa nini director kuchukua idea yake binafsi kutengeneza.
Amna, sijapata comment. Sijapata comment, lakini kuna watu labda wanaona wanahisia hivyo. Huenda labda Spy na aliona hizo idea kwenye hiyo kazi zinaweza zikaishi na ndo kama hivyo ziliishi fresh. So ila comment sijapata bado.
Video linaanza na breaking news, yani kama vile kuna taarifa za dharura. Sawa. Alafu tunakuona mambo umekaa kama vile upo kwenye media unatoa hotuba. Sawa. Ulipata ugumu gani kushuti ile sehemu?
Ile sema mimi sijapata ugumu.
Maana najua kujina huko aliweka green screen pale, kama nikiangalia vizuri ni green screen ile.
Inawezekana kwa maana Pale ugumu ulikuwepo mimi kumjibu ule kwa kuna kuja mwanamke fulani. Sasa action ile mimi kumkataza ndio kama na ugumu kidogo. Lakini sasa nilirudia kama round mbili tu tukawa tumepita. Yeah.
Mwanzo mpaka mwisho wa video ni sehemu gani ambayo ilikupa changamoto kwenye maandalizi?
Yaani nani location ambayo ilinisumbua? Hiyo.
Au ni changamoto ipi ambayo mlipitia location?
Mimi kwanza kushika mbwa ni mlevi. Kushika ule mtoto wa mbwa ni mlendo ulikuwa ni mtuto. Hii.
Asije kacharuka.
Na nilikuwa siwezi, alafu naimba namwangalia hapo. Na.
Right, kideo kiko out, ngoma iko out sasa hivi ni 4,000, imepiga ngoma zote chini. Sawa. Neno gani la kuambia mashabiki zako?
Kwanza shukrani sana, nimependa alafu nazidi kufurahi, ila tusichoke au tukashindwa kushare link. Tuzidi kusambaza, tushike hata milioni 1 hii video hii. Mimi nahisi inawezekana mkijipa moyo tukizidi kushare. So nawapenda sana.
Right. Baada ya Naiona tutegemee nini?
Kazi ni nyingi sana.
Hii hapa ni ya P-Boy Striker, Timu Striker mko kimya baada ya kutoa Singomaza. Mpaka hivi mko kimya, na Singomaza ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri. Nikilinganisha kwenye namba hapa naiona hapa Dunia, naiona hii pia hapa. Nayo ni Bebe, hizo namba hizo imefika hapo Singomaza na hisi imepita. Sawa, nikiangalia kwa mapokezi.
Kwanza bado hajanipita ni bebe.
Lakini kwa speed yake atampita. Sawa, kwa speed ambayo anaenda nayo anaweza kampita. Tutegemee kitu gani maana mko kimya sasa?
Timsereka bado amenipa pasi. Kwa alinipa pasi na Singomaza, so mimi natamba naye kwanza mpaka mwezi wa 9. 10, 11 tunakuja mtu tatu tena.
Tutegemee Jabali.
Hii baba ni hatari.
Hapo napasua kichwa.
Hatari kabisa.
Okay, umesema kwamba Timu Striker wamekupa pasi. Tukiangalia kwa nini wasanii hatupani pasi kwa kutoa kazi? Na hisi walikuwa wamekupa pasi kwa sababu wanajua wewe ni mwanafamilia wao. Kwa nini wasanii hatupani pasi kwenye kutoa kazi? Kwa sababu kama wewe umetangaza tarehe fulani mimi natoa ngoma, alafu msanii mwingine anakuja kutangaza tarehe hiyo hiyo masaa yale yale, na hisi mlipishana lisali moja. Sawa?
Dakika niseme.
Madakika, alafu msanii mwingine anainuka kwamba na mimi naachia kazi siku hiyo. Kwa nini hapo? Hiyo inatokana na nini? Ni ndio tuseme kwamba hatuna ule ushirikiano katika kazi, au hatupendi kusapotiana au vipi labda? Imekaaje hiyo?
Mimi kwanza nikasema niliposti kazi ambayo nilikuwa najua wataposti kazi kwa walikuwa ni wakina Moda Marekani. Lakini sasa nilikuja kuona Roc Nation nayo link imeingia kwenye premiere, afu zote muda nilisaili moja. Nilishindwa hata mimi angenipea link ni share, singe share link yake kwa sababu sisi tupo kwenye mchakato ule ule mmoja. Ni kusema labda ni zile ratiba za msanii na management washapanga ni muda kama huu tu drop. Sasa huku pia na mimi nishapanga, lakini inakuwa labda sio ushindani, una mligongana masaa ambayo mliamuliwa nyinyi kuposti kazi. Yeah.
Okay. Right. Kwa hiyo hiyo haina maana kwamba tunashindana katika kazi.
Mimi sasa nikasema kwa upande wangu kwanza ndo na posti kazi, alafu nisikie labda Roc Nation anaachia naye kazi ule muda ambao nimeupanga, alafu video yangu hata next week naweza nikaiposti. Naacha. Naacha, lakini wakianza zile kauli mbovu, pia alikuwa ameshatangaza hivi, basi tunashindana online YouTube. Naachia.
Maana nakumbuka ilitokea kipindi cha Founder. Founder ametangaza kuachia kazi yake ya Nitatokaje ambayo ilimtoa. Sawa. Siku hiyo Kizoboy akaandaa akaachia kazi. Nyagomeni akaachia kazi. Sijui mwingine nani, kama wasanii wanne hivi wakaachia kazi. Founder akairisha. Wakasema dogo ameogopa kuachia kazi. Alafu alivyokuja kuachia kazi baada ya siku mbili akawapita wote. In 10 days tukapata 1 million viewers. Video ya kwanza kutoka mazingira yetu.
Dogo mimi nilipenda sana.
Okay.
Na hili tukio litaishi kwa sababu ni mojawapo wa artist kutoka hapa nyumbani. So afanye vizuri apambane. Ila sasa ule ulikuwa ni ushindani kama kumkomoa. Kwa njia ambayo alikuwa ameibuka wote, ilikuwa njia ya kumkomoa. Sasa alionyesha ukubwa baada tena siku kadhaa ya akaja na kupita na ndo one on trending hapa nyumbani.
Hey.
Yeah.
Right.
Ndo kama hivyo.
Okay, neno moja la mashabiki ambao unaweza kuwaachia, pia wapenzi watazamaji wa Alobo Vibe, wapenzi wa P-Boy, and maybe wanaweza kutamani kusikia neno moja kutoka kwako kwa ile ambayo tumefanya hapa. Naiona na iko out one world.
Kwanza niseme mimi nawapenda, tena narudia kauli, nawapenda sana. Yeah. Si hatupoi, hatulali, hatusinzii. Nikipoa mimi anakuinua Sevia na mambo mazito mazito. Akipoa Sevia anakuja Uba.
Akija babu ndo tunafunga tunamaliza. So nawapenda na mzidi kutusupport. Napenda mafanza nafuatilia Alobo TV pia na mzidi kufuatilia na Team Striker na P Boy Striker. Yeah, thank you.
Asante sana kwa time yako mzee.
Asante, nashukuru.
Alright, ulikuwa nami kama vile msanuaji na nimeweza kukusanua kile ambacho kinaendelea. Naiona iko out. Hii hapa ni fahari yako ya kila leo. Usikose kusubscribe, tembelea Alobo Vibe TV, subscribe pale. Pia tembelea akaunti ya mwanetu wa faida ambaye ni P Boy Striker, Mr. Wadunge. Utakuta pale neno moja moja subscribe, fanya hivyo na turn on notification ili wa kwanza kabisa kupata zote breaking news ambazo zina drop kila leo. Hii hapa ni fahari yako, mimi ni msanuaji. Behind the camera, Chaupole 121 Rambo wa Alobo. Bye bye.